Mohamed Bajaber ni mali ya Simba ambapo winga huyu ametua kikosini hapo kwa mkataba wa miaka 2 akitokea timu ya Kenya Police ya nchini Kenya. Bajaber amezaliwa Machi 15, 2003 pale jijini Nairobi nchini Kenya na kwa sasa ana umri wa miaka 22 ambapo hadi anajiunga na Simba klabu hiyo imetoa dola za Kimarekani 180,000 sana shilingi milioni 458 za Kitanzania. Sasa chanzo kutoka Simba kimesema kwamba ndani ya mkataba huo wa miaka 2 aliyopewa Mkenya huyo kuna kipengele cha bonus endapo atafikia malengo yaliyowekwa. Chanzo hicho kilisema Bajaber aliye na uwezo wa kucheza winga kushoto, kulia na mshambuliaji wa kati wa pili, endapo msimu ujao akihusika zaidi ya mabao 10 atapewa bonus ya shilingi milioni 12 kwa mwaka kama motisha ya kujituma. Sasa ni nukuu, anachojaribu kukitengeneza kocha Fadlu Davids ni kuandaa timu yenye ushindani mkubwa kwa msimu ujao. Ndio maana alipendekeza majina ya wachezaji vijana zaidi, ambapo wakifanya vizuri tu baadhi yao kuna vipengele vya kuongezewa mkataba na ofa ya pesa. Sasa mfano katika mkataba Bajaber atapewa shilingi milioni 12, atahusika ama ikiwa atahusika kwenye zaidi ya mabao 10, hilo litamfanya mchezaji kujituma kwa bidii akijua kuna kitu atakipata mwishoni mwa msimu. Kufanya vizuri kwa mchezaji ndio mafanikio ya klabu yetu. Chanzo cha kuaminika ama chanzo hicho kilisema malengo ya Simba kwa msimu ujao ni kurejesha heshima ya kunyakua mataji mbalimbali. Ili kufanikisha hilo, viongozi wanafanya umakini mkubwa wa kusajili wachezaji na kuhakikisha wanapata moyo wa kuipambania nembo ya klabu. Mfano kama mkataba wa kiungo mkabaji Alassane Kante alisaini miaka 2 akitokea CA Berkane ya pale nchini Tunisia, akicheza kwa asilimia 70 au zaidi katika mechi zote za msimu, basi ataongezewa mkataba mwingine. Kwa kifupi, Simba inaingia mkataba na wachezaji kwa umakini zaidi. Usajili unaoendelea kufanyika tunahitaji uwe wateja uwanjani, ndio maana unaona kila hatua inakuwa na umakini mkubwa ili mchezaji anufaike na klabu inufaike, kwani kuna vipengele vya kuwabana pia. Mbali na Bajaber, hadi kufikia sasa Simba ilikuwa imetambulisha wachezaji wapya watano ambao ni Rushine De Reuck, Alassane Kante, Morris Abraham, Hussein Daud Semfuko pamoja na Jonathan Sowah. Tafadhali bonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu.